Inonga baada ya kufanya vizuri kwenye timu yake ya taifa na kuisaidia timu hiyo ya taifa lake kufika hatua ya robo fainali michuano hii ya AFCON, vilabu vingine vimemtolea macho vikitaka saini yake kwa dau lolote. Mzee wa ZANDANI Ricardo Momo ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM ameliibua hili na kutoa taarifa kutoka klabu ya Simba kwamba hawatamuuza mchezaji huyo. Ricardo Momo ameandika hivi: onyo, Inonga hatauzwa kwa dau lolote. Hii ni taarifa kutoka Simba. Henock Inonga anatakiwa na vilabu vingine, lakini Ricardo Momo, huyu mchambuzi ambaye anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, amezungumza na Simba na wakisema kwamba hawatamuuza mchezaji huyo kwa dau lolote. Ricardo Momo akaendelea kwa kuandika hivi: Simba yazipa onyo klabu zinazomezea mate Inonga, wadai hauzwi. Lakini Edo Kumwembe, mchambuzi ambaye hali kadhalika anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM, yeye ameandika hivi: hata kwa dola milioni 3 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 7 na zaidi. Yeye anauliza Edo Kumwembe, dau hili likitolewa Henock Inonga hata ondoka Simba au vipi? Edo Kumwembe anauliza hizi. Hii ni mara baada ya Henock Inonga kufanya vizuri kwenye timu ya taifa lake DRC Congo na kuisaidia timu hiyo kufika hatua ya robo fainali katika michuano hii ya AFCON ambayo inachezwa mwaka huu 2024, AFCON ya mwaka 2023. Je, una mtazamo gani katika hili? Acha komenti yako na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.